Pamoja kuwa na madhara ya kiafya ya jumla, vyakula vyenye sukari nyingi ni hatari kwa afya ya meno yako. Mara kadhaa nimekuwa nikiwasikia baadhi ya watu wangu wa karibu wakilalamika kuwa wanapata changamoto kwenye meno yao. Baadhi yanawauma, baadhi yao yametoboka, jambo linalosababisha maumivu au kushindwa kufurahia baadhi ya vyakula. Inawezekana wewe au mtu wako wa karibu ni miongoni mwao. Lakini je, unafahamu kuwa kile unachokula au kunywa kina athari ya moja kwa moja kwenye afya ya meno yako? Vyakula vyenye sukari nyingi husababisha kuzalishwa kwa asidi inayoharibu utando wa juu ya meno na kusababisha meno kuoza. Matunda haya ni miongoni mwa vyakula vinavyoathiri afya ya meno. Kama yakitumiwa kwa wingi, kemikali iliyopo ndani ya matunda haya humomonyoa sehemu ya nje ya jino na kurahisisha uvamizi wa vijidudu kwenda sehemu za ndani ya jino. Kwa mujibu wa maktaba ya matibabu ya Marekani NIH, matunda kama machungwa, malimau, ndimu, zabibu huwa na vitamin C ambayo ina kemikali itwayo ascorbic acid ambayo inaweza kuathiri tabaka la juu la jino kama itafikia kiwango cha pH 5.5. Wataalamu wanashauri kula matunda yenye asili ya asidi kwa kiasi au kusukutua mdomo kwa kutumia maji mara baada ya kumaliza kula aina hiyo ya matunda. Pamoja kuwa na madhara ya kiafya ya jumla, vyakula vyenye sukari nyingi ni hatari kwa afya yako ya meno. Vitu kama soda, peremende na keki huwa na sukari nyingi ambayo husababisha kuzalishwa kwa asidi. Asidi hiyo ambayo hufanya kazi ya kuharibu tabaka la juu la jino huzalishwa pale mate yanapovunjavunja kemikali zilizopo kwenye vyakula hivyo kwa ajili ya kurahisisha mmeng'enyo. Kutokula kabisa vyakula hivi ndio njia bora ya kuepuka athari, lakini kula kwa kiasi kunaweza kupunguza hatari ya meno yako kuharibika. Inashauriwa kutumia mrija pale unapokunywa vitu vyenye sukari nyingi ili kupunguza mgusano wa moja kwa moja kati ya vyakula hivi na meno yako. Matunda kama machungwa huwa na kiwango kikubwa cha asidi, hivyo unashauriwa kula kiasi. Ndiyo, barafu ni hatari kwa afya ya meno yako. Inawezekana hujapenda kuiona katika orodha hii kwa sababu huwa unatafuna barafu mara kwa mara. Kadri unavyokula barafu ndivyo unavyozidi kuyahatarisha meno yako. Kwanza, kutafuna barafu kunaweza kusababisha nyufa katika meno, lakini pia kama asidi na sukari, barafu zinabomoa gamba la juu la jino ambalo hufanya kazi ya kulinda jino. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, vyakula vya wanga kama mkate, tambi na viazi vinaweza kuchangia kuoza kwa meno, kwa sababu wanga unaojumuishwa kwenye vyakula hivi unaweza kubadilika kuwa sukari ndani ya kinywa. Ni muhimu kukumbuka kuwa vyakula hivi vinachangia kuoza kwa meno ikiwa vinaliwa mara kwa mara na kwa kiwango kikubwa. Ni muhimu kukumbuka kuwa vyakula hivi vinachangia kuoza kwa meno ikiwa vinaliwa mara kwa mara au kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo ni muhimu kula vyakula hivi kwa kiasi kidogo na kusafisha meno yako mara kwa mara. Unaweza pia kujaribu kula vyakula vyenye protini, mboga za majani na matunda ya mizizi kama vile karoti na viazi vitamu ambavyo vinaweza kusaidia kudumisha afya ya meno yako.